Yo, welcome to my YouTube channel, The Nightnurse. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama chaneli hii yangu, nitakusihi uweze kusubscribe na ufinye hiyo notification bell ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. So leo nataka nizungumze dalili ya ule mwanamke ambaye ameoleka, ama bibi ya msee, ama wife ya msee, ama dem ya msee ambaye anakutaka. Dalili zake za ule mwanamke ambaye ni wa mtu mwingine, lakini anakupenda, anakutaka, anakuhitaji katika ndani ya nunu yake ama ndani ya yani anataka akupee mapenzi. Unajua kuna dalili mob sana, na unajua ule mwanamke ambaye ameoleka mazee akikutaka, mazee huwa anafanya juu chini mpaka ahakikishe umeingia pale katikati. Anakupatia temptations zingine zenye yani hauwezi resist. Unacheki mwanamke tu yani anangoja wakati bwana yake ametoka ama mzee wake ametoka ama boyfriend yake hayuko karibu, alafu anakualika, anakuambia uende, anatumia tu excuse yoyote tu ile ati ni aje wazee, si ukamu nishughulikie hii stima, naona ni kama hii stima iko na shida, ama kuja unitengenezee hii heater iko na shida, haiwaki ama haifanyi kazi kwa bafu. So wewe wakati unaenda kule unapata mwanadada ako tu pale hivyo, yani ni kama amevaa dera bila chochote ndani, unaelewa? So hiyo kitu inakufanya unaanza kushikwa na nyege. Anajipitisha pitisha pale mbele yako na matako, hakuna kitu ndani. Huyu mwanamke anataka umdinye, lakini chunga, bibi ya wenyewe ni sumu. Jambo lingine, anapenda kuongelea mambo ya mapenzi wakati mko watu wawili, watu wawili hivi, anaongelelea kuhusu maneno na mapenzi, vile angependa kupata mwanaume ambaye anampiga kuni, ama angependa yani boyfriend yake amfanyie vitu hii na hii na hii, na ili hali ako na mzee, mbona asimwambie? Mbona anakuambia wewe? Anakuambia wewe, unajua mi hata huyu chali yangu anifanyiangi maneno zingine, mi hata na feel tu nipate tu msee mwenye anaweza nifanyia kitu kama hii kama hii. Naonanga watu wanafanyiwa hivi, wafanyiwa hivi. Unajua dem fulani ako mahali fulani huwa ananiambianga boyfriend yake anamfanyianga hii, anamlambanga, yani vitu za mapenzi mapenzi, yani anataka kulambwa, anataka afanyiwe mapenzi, vitu kama hizo, unacheki. Alafu jambo lingine, anavaa viseksi wakati uko karibu na yeye ama wakati ako karibu na wewe. Anavaa ile nguo yani ya kukutamanisha, ya kukuvutia, ya kukuleta karibu, ya kukupatia nyege. Ile yenyewe ukiangalia hivi unasema ai yee. Mazee unasikia kuni imeinuka, na akishaona kuni imeinuka anakuja anaanza kugusagusa, kukuongelesha, mambo kama hayo. Anakuonyesha mapaja. Yaani anakaa karibu na wewe lakini anakuonyesha nini? Anakuonyesha vitu kama mapaja hivi, yaani anakuja karibu na wewe akupatie raha, vitu kama hizo. Alafu anakaa karibu nawe na sexy body language. Anakuonyesha matako nini yao. Anakuambia baby, nikiwa karibu na wewe mimi nakutaka, mimi nataka unidinye, yaani anakuonyesha ningekuwa unaonaje hizi vitu, anakuonyesha nyonyo, vile vitu zenye amevaa ni vitu zingine hatari sana. So chunga, bibi ya wenyewe ni sumu. Umeelewa? See you in my next video. Mwah.